Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika Uchanganuzi wa Siasa. Naibu Rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki amemshambulia aliyekuwa naibu rais katika taifa la Kenya Rigathi Gachagua ghafla. Ni kivipi Profesa Kindiki amemvamia Rigathi Gachagua? Sababu ni zipi zimechangia Kindiki kumvamia Rigathi Gachagua? Hayo ndio tunaenda kuyajibu haswa kwa kanda hii. Profesa Kindiki aliandika katika mtandao wake wa kijamii huku akimvamia na kumlenga Rigathi Gachagua. Naomba tusome kile Profesa Kithure Kindiki alichokiandika katika mtandao wake wa kijamii, kisha baadaye nitakuwa nachanganua siasa hizi kwa undani zinamaanisha nini. Profesa Kithure Kindiki aliandika katika mtandao wake wa Facebook wa kijamii akisema ya kwamba good evening wa Mitego. Sikiza vile ameanza, nitakuwa na tafsiri. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, nitakuwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili kila mmoja aelewe. Good evening wa Mitego, yani ameanza mashambulizi kwa kumsalimia wa Mitego, habari ya jioni. The image you have circled is not of any officer or staff attached to me. Yaani picha ile ambayo umetia duara sio ya afisa wangu wala yeyote ambaye anafanya kazi katika ofisi yangu. Nitakuonyesha hiyo picha ambayo Rigathi Gachagua alimhusisha Kindiki katika vurugu ambazo ziliweza kushuhudiwa siku ya Jumapili. Akaendelea kumshambulia kwa kusema hivi: I don't know who that is. Mimi simujui huyu ambaye unahusisha kwamba ni afisa wangu. Sasa namaanisha hivyo. I know you are desperate. Ninajua uko katika hali ya taabu. To associate me in whatever way, kunihusisha kwa vyovyote vile, with the criminal act involving you yesterday, kunihusisha kwa masuala ya ujambazi ambayo yaliweza ama uliweza kuyapitia jana. Akaendelea kusema ya kwamba unfortunately, yani kwa bahati mbaya, for you, kwako, this is not where to find me. Hapa huwezi kunipata na hapa sipatikani. I condemned and will continue to condemn. Kumaanisha yeye mwenyewe Kindiki alilaumu kitendo kile na anaendelea kukilaumu kitendo kile ambacho kiliweza kumfanyikia Rigathi Gachagua. The backward behavior of the use of violence, mambo yale ambayo tabia ambayo ilikuwa inatumika ya vurugu katika siasa za zamani ndizo hizo analaumu. To use violence to transact politics, whether by no term, half term, one term or two term people. Yeye ahusiki kwa mambo ya kusema no term, sijui one term, two term, hayo yeye hahusiki. I don't use violence to do politics. Mimi kama Kindiki situmii vurugu kufanya siasa. And I have been in politics longer than you. Nimekuwa katika siasa kwa muda mrefu kukuliko wewe. Instead, badala yake, I use logic. Natumia mantiki, persuasion, yaani kushawishi, and consensus. Na makubaliano. Kamaliza akisema ya kwamba please do your stuff. Wewe fanya kazi yako hapo. And don't invite me to dwell because our methods of doing things are not the same. Kila mmoja afanya kazi yake na vile yeye mwenyewe anafanya kazi ni tofauti na vile Rigathi Gachagua anafanya kazi. Umesikiza vile Kindiki amemvamia Amemshambulia Rigathi Gachagua. Kwa nini anamshambulia? Hayo ndio tunaenda kuchanganua sababu ni zipi kwa undani. Lakini kabla nizame, nashukuru kwa wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, asanteni. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba ukaweze kusubscribe. Nataka sasa tuchanganue kwa undani. Why I want to put this into perspective so that we can understand why the current deputy president, Professor Kithure Kindiki, is attacking Rigathi Gachagua. Kwa nini anamshambulia Rigathi Gachagua? Point number 1. Gachagua alimhusisha kwa vurugu ambazo ziliweza kutendeka kule Othaya, Nyeri siku ya Jumapili. Akamhusisha Profesa Kindiki kwamba ni mmoja wa wale ambao walituma watu kumshambulia kule kanisani. Hiki ndicho kile ambacho Rigathi Gachagua aliandika katika mtandao wa kijamii, na yeye akasema hivi. Umeona hapo kuna Kindiki ako hapo kando, hiyo picha vile unaiona kando yake kuna mtu amecircle, yani ametia duara kwamba ni mtu wa Kindiki. Alafu akaandika hapo huyu ni Rigathi Gachagua. Alafu akaandika kwa kusema ya kwamba Bwana Suburano, I hear you are calling for investigations. Yani anamuita the whole deputy president, yani naibu rais mzima, anamuita ya kwamba Bwana Suburano, nasikia unaitisha mambo ya uchunguzi wa kina. This is your officer, yani huyu ni afisa wako ambaye amesako hapo ama ametia duara. Who led the attack, mwenye alikuwa anaongoza mashambulizi in Witima ACK Church, kanisani kule Witima ACK. You are part and parcel of conspiracy, yaani wewe ni mmoja wa wale ambao waliweza kupanga njama, conspiracy. Sasa mashambulizi haya yanaendelea kutoka upande wa Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki kwa sababu ya vurugu za siku ya Jumapili. Number 2. Kwa nini Rigathi Gachagua anavamiwa na Profesa Kithure Kindiki? Mount Kenya politics. Kila mmoja anataka kuonyesha ubabe wa kisiasa, haswa nani ako na nguvu nyingi zaidi kuliko mwingine, haswa kwa sekta ya siasa katika eneo la Mlima Kenya. Ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua 2022 aliweza kuchaguliwa kama deputy president, kama running mate wakiwa pamoja na William Ruto, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka ama ameondoka uongozini. Yule ambaye alikuwa na nafasi kubwa zaidi serikalini ni Rigathi Gachagua. Sasa ikaonekana sasa yeye ndiye msemaji wa Mlima Kenya kulingana na kiwango cha nafasi ambayo alikuwa anashikilia kwa serikali. Sasa baada ya yeye kung'olewa, Kindiki naye akachukua nafasi yake. Kindiki na yeye anajitetea kuhakikisha ya kwamba ile nafasi anaishikilia sasa hivi. Ndio maana ubabe wa kisiasa, nani anaweza waambia watu wa Mlima Kenya tuende njia hii wamfuate. Kwa hivyo ni siasa za Mlima Kenya ambazo zinaleta tofauti, zinaleta mgawanyiko kati ya Profesa Kindiki na Rigathi Gachagua, na kwa sababu Kindiki yuko katika serikali ya Rais William Ruto ambaye ni adui mkubwa wa kisiasa wa Rigathi Gachagua. What do you think? Nikuulize swali kabla nifunge. Kati ya Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki, nani anaweza kuwa ama yeye ni msemaji haswa katika siasa za Mlima Kenya, anaweza ambia watu tuende upande huu mwingine wamfuate ikilinganishwa na mwingine? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, ni Kindiki ama ni Gachagua? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. I'm requesting if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, You will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our subgroups, level on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.